Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka. Mimi ni Certified Life Coach, lakini pia ni mkufunzi kwenye masuala mbalimbali ya maisha na ni mwandishi wa vitabu katika eneo la kujiendeleza, yani personal development. Moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha ni uwezo wako wa kujitathmini na kujua kama unaendelea mbele, umedumaa, umebaki papo hapo, au pengine unarudi nyuma. Watu wengi sana kwa kutokufanya tathmini yao binafsi wamejikuta wakiwa busy kufanya mambo mengi sana, aidha katika ajira zao au biashara, lakini mwisho wa siku wanakuta wapige hatua yoyote ile. Kuna dalili tano ambazo unaweza ukaziangalia na zikakujulisha kama unaenda mbele au unarudi nyuma. Dalili hizi zinatumika kukusaidia kujua kama kuna kitu cha haraka unatakiwa kukifanya. Dalili ya kwanza ambayo unaweza ukaiangalia ni kitu kinaitwa lack of clarity of direction, kukosa mwelekeo uliothabiti. Ukijiona katika maisha yako hapo ulipo leo, ukajaribu kujiuliza, hivi mimi ninaelekea wapi? Hivi mimi nitataka kuwa nani kwa miaka 10 ijayo? Nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa na uwezo gani? Nitakuwa na mwelekeo wa namna gani? Swali hili linaonekana ni rahisi sana, lakini watu wengi wanashindwa kulijibu, na kukosa kwako kulijibu, tafsiri yake ni kwamba pengine umepoteza kabisa mwelekeo katika maisha yako. Kumbuka kwamba mafanikio yamefichwa katika kujua tunataka nini, tunakwenda wapi na tunaelekea katika njia ipi. Ukijiuliza leo ukashindwa, ningekupa changamoto, pengine jaribu kuandika kwenye karatasi yako angalau sentensi moja tu, hivi wewe unakwenda wapi? Watu wengi wanaamka asubuhi wakiwa busy kwenda makazini, lakini hawajui katika maisha yao wanaelekea na wanataka kuwa nani. Jambo la pili unaweza ukaliangalia ni kuangalia, je, nguvu unayotumia inafanana na matokeo unayopata? Watu wengi wako busy kufanya vitu vingi, wengi wana juhudi za kufanya, lakini swala msingi la kujiuliza ni kwamba je, nguvu ninayoweka inanipa matokeo ninayotaka? Ukiona kwa muda mrefu haupati matokeo unayotaka, pengine huko unafanya kitu kisicho sahihi au unatumia mbinu isiyo sahihi, au pengine kuna mahali ambako hujajua kitu unachotakiwa kukifanya. Sizungumzii ule wakati wa mwanzo unapokuwa unaanza, nazungumzia ni kitu ambacho umekifanya kwa muda mrefu lakini bado hupati matokeo. Usikubali kuridhika kwamba utakaa katika hali hiyo na kupata matokeo hayo kwa muda mrefu. Jiulize, ninawezaje kufanikiwa kwa kiwango kubwa zaidi ili upate matokeo makubwa zaidi. Jambo la tatu, dalili ya tatu naiangalia ni pale unapokosa passion katika kitu unachokifanya. Passion ni ile hali ya kukipenda kitu, kuwa excited. Watu wengi sana wanaamka asubuhi lakini wanaona kama vile wanaenda katika kitu wasichokipenda. Tafiti nyingi zimeonyesha kuwa watu wengi wanapoamka asubuhi hawatamani kwenda katika ofisi zao au kazi wanazozifanya. Na wewe jaribu kujiangalia, watu waliofanikiwa sana ni wale watu ambao wanapenda sana kitu wanachokifanya, yani they are passionate about what they are doing. Wewe unapenda kwa kiwango gani kitu unachokifanya? Je, unajiona kama vile unasukumwa au unalazimishwa? Ukiona unachokifanya au una passion nacho au una upendo nao wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako, ishara hii ni kubwa sana kwako kwamba pengine uko katika njia ambayo sio sahihi. Jambo la nne unatakiwa kujiangalia ni kwamba kama ni mtu unayejilaumu kila siku, hivi leo tangu umeamka mpaka wakati huu umejilaumu katika mambo mangapi? Watu wengi wanakuwa ni watu wanaojilaumu kila wakati kwa sababu wamepoteza control ya maisha yao. Watu wanajilaumu kuhusiana na mahusiano yao, mtu mwingine atajilaumu kuhusiana na kazi yake, mtu mwingine atajilaumu kuhusiana na maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Ukiona kila wakati ni mtu ambaye unajilaumu sana kwa vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako, tafsiri ni ndogo tu, ni kwamba wewe umepoteza umiliki wa mamlaka ulionayo katika maisha yako. Kwa hii inakuonyesha kwamba kuna mahali unatakiwa urudi ili uamiliki maisha yako. Tunasema uwe the CEO of your own life. Jambo la tano la mwisho unaweza ukaliangalia ni kama maisha yako yamekuwa subjected katika stress zisizoisha. Hebu jaribu kuangalia, ukiona stress zimekuzunguka kila mahali, unapotoka nyumbani, unapoingia kazini, kwenye biashara yako, ofisini, unapohusiana na watu, wewe ni mtu wa stress kuanzia Januari mpaka Disemba, ni mtu wa stress kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, ni mtu wa stress kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani wewe kila wakati ni mtu uliyejawa na msongo wa mawazo na una sonono ambao kila wakati nakukosesha furaha. Hii ni dalili kwamba kuna kitu hakiko sawa na wewe hutakiwi kupuuzia, kwa sababu utakapopuuzia leo, kesho kitageuka kitakuwa kitu kikubwa sana. Mmoja ujuzi mkubwa ulionao unaotakiwa kuwa nao kwenye maisha yako ni kufanya self analysis, kujitathmini wewe mwenyewe. Maeneo haya matano yatakusaidia kujitathmini kwa ufasaha ili upate majibu, na ukiona kuna eneo lolote aliko sawasawa, chukua hatua mara moja kabla mambo hayajaharibika.